MCL Digital.
Makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu amesema anawaonea huruma waliomdhamini katika kesi ya uchochezi inayomkabili, kuiomba mahakama itende haki kwa kuwa hawawezi kumrejesha Tanzania. Lissu ambaye kwa sasa yupo chini ya Ubelgiji anakabiliwa na kesi ya uchochezi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Juzi tarehe 20 mwaka 2020, wadhamini wake walitakiwa na mahakama hiyo kuhakikisha anarejea nchini ili kuendelea na kesi yake. Mbunge huyo wa zamani wa Singida Mashariki amesema wadhamini hao Robert Katula na Ibrahim Ahmed hawawezi kumrejesha Tanzania kwa kuwa hawakumpeleka. Lissu ameeleza hayo jana Jumanne Januari 21, ikiwa ni siku moja tangu mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kutoa siku 31 kwa wadhamini wake kuhakikisha wanamfikisha mahakamani hapo. Juzi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilisikilizwa kesi ya uchochezi iliyomkabili Lissu na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Alielezwa na wadhamini wa Lissu kuwa wameuandikia barua mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kumtaka amrejeshe Lissu nchini. Lissu yupo Ubelgiji tangu Januari 6, 2018 alikokwenda kwa matibabu akitokea hospitali ya Nairobi nchini Kenya, ambako nako alifikishwa usiku wa Septemba 7, 2017 baada ya kushambuliwa na risasi zaidi ya 30 na watu wasiojulikana akiwa katika makazi ya eneo la Area D, Dodoma.
Subscribe MCL Digital.